Wewe Kabe, vipi tumefika au?
Yaani umeona eneo hili mwanangu, walisimama hapa, walikuwa wanazungumza. Mmoja alisimama upande wapo, mwingine huku, na mazungumzo yao ni malumbano, yani kama kuna kitu hivi kina, yani wanaashiria kama wanabishana. Mimi na Kisantili tulisimama zetu kule, umekuona kule kule mwana ndio tulikosimama. Oya, wale wasisi leo nimewaona kwa macho yangu mwanangu, huwezi amini.
Uje mwanangu unazingua Kabe. Mimi nakwambia kila siku kichango, achana na hizi habari. Asa wako wapi sasa? Umenitoa winji winji kule rafiki yangu. Tunafika hapa nakuja kunaonesha mte nini sasa? Oh, achana na hizi habari kichangu. Mimi nakuelekeza Kabe ujue mwanangu. Mimi naona kama unaniletea mapicha picha mwanangu, kila siku naliongelea swala hili hili. Afu hutaki kunielewa. Afu mimi yani wewe ndo atakuwa uniamini sasa. Wewe unakuja unanileta hadi hapa mwanangu, sasa dharau kichangu.
Kwa hiyo sasa Kibendu, ukiongea hivyo unakosea. Ina maana mimi sasa mwanao naona maduble duble yani, au sio? Kwamba mimi ile sijielewi yani, siwezi kujua kama watu labda mapacha au watu hao wanafanana, mimi siwezi kuelewa hizo, au sio mwanangu? Ah, hizo dharau Kibendu bwana.
Ah.
Oa Kibendu. Hapa imekuwaje watu walikuwa hapa? Oa Kibendu we. Sasa mwanangu unazira ndo nini sasa? Oa Kibendu, oa Kibendu we. Oa mbona hivyo mwanangu wewe? Vitu vidogo mwanangu unataka ile umaindi nini unanuna nuna unazilazila. Eh? Mimi nina akili zangu timamu mwanangu, ninapokuambia sio kama labda mimi nakuzingua. Mimi sikuletei michezo ya filamu wala maigizo babu. Mimi nakueleza reality. Mimi nimeona watu kwa macho yangu. Au nataka paka yule dogo mimi nikamtafute tu athibitishe yule dogo ambaye yeye pia alithibitisha kwa macho yake kama mimi nilivyothibitisha.
Ah, nisikilize mwanangu. Mimi hizo habari sitaki kuzisikia. Wewe achana na hizo story. Tusiziongelee tena kichangu, amini.
Sasa sikia mwanangu, mimi nina ushauri nataka nikupe. Mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Hii ni kwa faida yako wewe blood yangu. Kama unataka kweli uthibitishe wale wako mapacha, siku zote katika hii dunia, hata kama watu mmezaliwa mnafanana, hamwezi kupenda kitu cha aina moja. Lazima huyu moyo wake utapenda kile, huyu utapenda kitu kile. Yaani hamwezi kufananiana eti kisa mmefanana maumbo au sura. Hapana, hata siku moja. Kwa hiyo mimi nikuombe kitu mwanangu. Siku ule mtoto akitimba maskani, magetoni, au sio? Muulize anapenda nini. Na siku nyingine jaribu kuuliza swali hilo hilo, anapenda nini. Lazima utasikia majibu mawili tofauti. Hapo ndo utathibitisha kama hao ni mapacha kweli.
La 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 la. La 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 la. Mapenzi, mapenzi yanaliza mapenzi, mapenzi, mapenzi.
Oya, hizo ziko 25 mwanangu. Kama kawaida yetu yani. Nenda kafanye misebenzo yako nini jioni kama kawaida magetoni nini, tunapigana hesabu tunaachana kizungu.
Baridi. Kwa hiyo tuna 25.
Usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa, usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa.
25 tu mwanangu.
Oa, wewe unamwamini?
Oya, yule dogo ndo msebezaji wangu yani wa uhakika. Yaani ile ule nikimpa mzigo mwanangu anasebenza chap kwa haraka. Mara chache sana ndo utakuta anarudisha mzigo labda ile vidishuala tu labda vitu vitatu vinne, lakini ule uwaki.
Za saizi?
Shwari vipi?
Safi, naomba kuongea na wewe.
Nakusikiliza wewe.
Kwanza samahani kwa kupotezea muda wako, lakini lengo la kukuita hapa ni nataka nikuombe msamaha. Kiukweli nimekukosea sana wewe pamoja na dada yako, ila mimi sikujua kama ni yeye. Yaani mimi nimekutana naye kweli, nimemtolea maneno mabaya na najua amekwambia na umekasirika, lakini mimi nijua tu ni mtu from nowhere. Lakini I'm sorry, naomba nisamehe.
Sasa kama unajua kwamba umekosea, kwa nini ulivyokuwa unaambiwa pale ulikuwa unakataa?
Kwanza mimi sikujua kama yule dada yako, lakini niliogopa kukukwaza kwa sababu naamini ningekubali pale ungekasirika, lakini naomba tu nisamehe.
Alafu kibaya zaidi, dadangu alikuona na nguo nyingine, alafu anakutana na wewe tena umevaa nguo nyingine, yaani nguo ambayo haina maadili kwake. Yaani alikushangaa sana. Hutaki kuniomba mimi msamaha kwa sababu umemkosea sana dadangu. Ulitakiwa umfuate dada ndio ukamwombe msamaha.
Sawa, mi dadako nitaenda kumwomba msamaha, lakini ningeomba unisamehe kwanza wewe. Wewe ukinisamehe na yeye kwake itakuwa rahisi tu. Naomba unisamehe Kibendu.
Mimi nimekusamehe,
La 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 la.
Asante.
lakini naomba nikuulize kitu kama utojali.
La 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 da, da.
Sawa.
La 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 la.
Unajua tangia nianze kuwa na mapenzi na wewe sijawahi kugundua kitu gani unachopenda. Yaani hata kama siku naamua kukufanyia surprise nashindwa nianzie wapi. Natamani leo nijue.
Mapenzi.
Sikutegemea swali kama hilo. Umenishangaza. Ila mimi napenda furaha. Napenda unitoe out. Tukale ice cream, tukacheze game, tuka swimming. Yeah, yani napenda kuenjoy, napenda furaha. Ila na mimi ningependa kujua ni nini unapenda na wewe.
Yaani kama upo kwenye moyo wangu. Yeah. Mimi napenda sana kuenjoy. Yaani vitu unavyovipenda wewe hata mimi napenda hivyo hivyo.
Basi tumeendana.
La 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 la. La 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 da da da. La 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 la. La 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 la. Mapenzi, mapenzi yanaliza mapenzi. Mapenzi, mapenzi yanauma mapenzi. Oh, mapenzi, mapenzi yanaumiza mapenzi. Usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa, usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa. Mapenzi yanakosesha furaha, mapenzi yanakosesha raha. O, mapenzi hayajaribiwi, hayaonji kama chumvi. La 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 la. La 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 la. Mapenzi, mapenzi yanaliza mapenzi. Mapenzi, mapenzi yanauma mapenzi. Oh, mapenzi, mapenzi yanaumiza Usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa.
Hivi kwani wewe kwenye maisha yangu unataka nini? Ulichokibakiza roho yangu eh? Sikiza nikwambie kitu. Sitaki simu yako, sitaki SMS zako. Talaka si umenipa juzi tu. Leo unanipigia simu ya nini? Unaona kibonde chako kwamba huyu nitampigia simu nitamwomba msamaha atarudi. Sikiliza nikwambie kitu baba, kwetu sijaua. Nina uhuru na kakangu naishi naye vizuri, kuniona kwako abadani.
Poa, vipi mwanetu, mbona unapiga sana makelele? Nani unaongea naye?
Sio mwanaume. Yaani juzi tu kanipa talaka eti leo ananipigia simu, sijui anataka nini kwangu.
Nisikilize zuri, nikwambie kitu kimoja. Hataki kukudanganya hata kidogo. Yaani kama mwanaume ana uwezo wa kumuingiza mwanamke ndani chumba ambacho unacholala naye wewe mkewe, basi huyo sio mtu mzuri, huyo ni muuaji. Kwa hiyo yani hutakiwi kabisa kumsikiliza, yaani aache kabisa kukusumbua.
Mimi hata siwezi kushawishika kaka. Kwa mambo alionifanyia huyu mwanaume hata kidogo.
Sawa, haina noma. Mimi ngoja kwanza nielekee zangu maskani, kuna mtu naona naye.
Na.
Oa, vipi mwanangu, mbona ghafla sasa? Mbona umeshindwa kunipa taarifa kama unakuja? Eh? Baridi. Karibu ndani basi.
Haina haja ya kuingia ndani. Ongea papa.
Kuna shida?
Kibendu, mimi nimechoka. Nimechoka ya mahusiano, nimechoka ya mapenzi, nimechoka kila kitu. Na lengo la kuja hapa ni kuambia kwamba mimi na wewe mapenzi basi.
Una matatizo gani kwani? Eh? Mbona unanichanganya akili? Una nini wewe? Kimekukuta kipi? Mbona ghafla kama hivyo? Eh? Wewe, mimi sikuelewi.
Sina shida yoyote, ni maamuzi tu nimeamua.
Yanaliza mapenzi, mapenzi, mapenzi yanauma mapenzi, oh mapenzi, mapenzi yanaumiza mapenzi. Usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa, usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa. Mapenzi yanakosesha furaha, mapenzi yanakosesha raha.
O, mapenzi hayajaribiwi, hayaonji kama chumvi.
Za saizi wifi.
Wifi yako na?
Wifi, mimi naomba unisamehe. Kiukweli mimi sikujua kama ni wewe tulikutana huko barabarani. Mimi nilijua tu ni wadada wa mtaani hapa ambao wanataka mazoea ambayo hayana thamani, ndio maana mimi nikawa mkali vile. Ila naomba tu unisamehe. Najua nimekukwaza, najua umekasirika sana. Nisamehe wifi yangu.
Hivi naomba nikuulize swali. Nyie mpo wawili? Namaanisha nyinyi ni mapacha?
Mimi nimezaliwa tu peke yangu kwetu. Kwa nini unasema hivyo wifi?
Kwa kama uko peke yako kuna muda akili zako zinafia tu eh? Unajisahau kwamba saizi nilikuwa mimi, saizi ni mimi. Kwa sababu jana tu umetoka hapa, umekuja umevaa kiustazati kabisa. Mtu akikuangalia anasema dada ndo huyu, mwanamke ndo huyu nimepata. Leo umekuja umevaa hivyo. Alafu swala unalokuja kuongea ni lile lile. Jana si ulikataa hapo ninavyokuuliza wewe. Ulipinga kabisa sio wewe.
Amna, yani mimi jana nisingeweza kukubali kirahisi vile, lakini ndo mimi nilikutukana, ndio maana naomba tu nisamehe wifi, nisamehe.
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Hapa hakuna msamaha wala hamna mtu wa kumsamehe.
Usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa, usiombe kutendwa, usiombe kuumizwa. Mapenzi yanakosesha furaha, mapenzi yanakosesha raha. O, mapenzi hayajaribiwi,